Hizi ni gani? Pastor Mary alituambia, Pastor Nancy alituambia tu vizuri, hii ni mambo na spiritual. Now look what it's leading to. Ah, even I don't, yes, come in. I don't understand at all.
Madam,
Yes, karibu sana.
kwani ni nini uchukui simu tena? Sina kupigia simu ushiki.
Nimekuwa busy kidogo.
Hmm?
You understand this is not only what I do. Kuna mambo mingi nafanya pia.
Okay.
Yes.
So, okay.
What brings you?
Nimekuja niko prepared, si tuende. Si venye tu.
Lakini si unajua vizuri sana mimi nimekatazwa kuenda. Juu unajua this is not official as you know. So mi wamenirestrict kuchukua hata nini? The equipments, how will I take them?
Sasa si basi ungechukua tu simu uniambie hauwezi. Juu sasa nimetoka huko kwenye kote nimekuja.
No, listen up. Najua, lakini sasa you know, yes, you are si mambo na kutaka kukusaidia hapa, unafaa kuunderstand kana kwamba I'm also restricted.
Kama hamtaki kunisaidia simu niambie hamtaki kunisaidia.
Pia mimi niko na kuna watu wenye wako juu yangu. So I cannot just go come here and take equipments and get out hivyo without even letting them know. Na unajua vizuri sana nikifanya hivyo pia nitaripotiwa kule kwa department kubwa. So you cannot just tell me ati kama sitaki kukusaidia. It's not that sitaki kukusaidia. I want to help you. And you can see our officer is not here. So lazima pia mimi ning'ang'ane niwezavyo venye nitamfikia. But I've been restricted by others. What will I do? Hmm? Ama unataka nikuweke hapa ndani? Nitakuweka hapa ndani mpaka venye tutapata mtoto ndio at least mambo mwache kutupatia pressure sana.
So mimi tena unataka kuniweka ndani? Mimi unaniweka ndani kwa makosa gani?
Ah, unajua ni unakaa ni kana kwamba it's not like you are helping.
See, it's your boss mwenye nimeconnect kwa simu mkaongea pamoja hapo.
You have, kumbuka, he hired some mercenaries. Unakumbuka hivyo?
So the fact that he hired, is it my business?
So
My business is to get back my kid. Just as simple as that.
Jay, what you have to understand, mi ndio sitaki, si ati sitaki kukusaidia. I really want to help you. Lakini sasa mi nimekuja nichukue vitu niondoke, nikakatazwa. Nitafanya nini? And also people are ahead of me. So I cannot just go na kuja nafanya. They will report me to the department. Na itafanya pia mi kazi yangu ishe because this is not an official job. Ujue hivyo. This is not an official job.
What makes it not to be official?
You know, Alex did not report to the department that, oh, this one, he has hired some.
Yeah, but you can report. What is the problem? Now I'm in station.
I can, but here you have to, ulikuwa unafaa listen.
Where is the place to report? No, I can report now. Where is the place to report?
Listen, you are to come and say and write a statement, useme kana kwamba this is what is going on and whatever.
Ah. You guys, si mambo na record. Statement nimeandika statement ngapi?
What you have to understand also, kesi najua imeelekea mwezi.
Hii kesi ilianzia lini? Hii kesi inaelekea hata mwezi. Eh? How do you feel you guys? Wewe uko na watoto?
Niko na watoto and I really want to help because I feel it.
Do you have kids?
Lakini hebu remember, I cannot be accessed to get out of this place.
No, I'm asking you a question. No, I'm asking you a question, officer. It's not like I'm raising voice on nini on you, but do you have kids?
I do have kids.
Unaweza ukalala bila kujua mtoto wako mahali yako?
Listen up, Jay. What you have to understand here, it's all about that I am also under people. I'm also under someone. So if I'm restricted, I'm restricted. Nitafanya nini? Because even Alex did not say that kana kwamba all this umesikia
He was trying with every means to get me back my kid.
What you have to understand here, it's all about that. Siwezi toka na equipment hapa kama hawajajua naenda wapi and why am I going alone to this mission and why is it that I and Alex are the one who are operating in this mission? Kama wamenikataza nisitoke na equipment, nitaenda aje kule?
Was that my question? Is it the question? Is that question supposed to be? Is it for me? Is that question for me?
It's not all about ni yako, lakini hivyo ndio najaribu kukueleza kana kwamba we were to go, but I'm restricted to come up with the equipment.
So I'm okay. If I go alone, it's okay.
Utaenda aje peke yako kule? Wewe una understand hii mambo hata ieleweki. You know very well, even your pastor say that these are spiritual things that hatuwezi toka tu hapa. It is just bringing some confusion around. Na si ati mimi nataka kuachilia hii kesi. Hii kesi venye ilianza nilikuwa hapa. So me with my boss we are working. Lakini sasa mbona ikae kana kwamba like I'm not doing anything? Mi nimekuja hapa, I'm like I'm trying to pack what I was told to pack, lakini sasa nimefika kuna mkubwa wangu pia. Si ati siko under some people. Ananiambia siwezi toka hapa niende kwa mission peke yangu, and why am I getting out with the equipment za kazi bila kusema ni wapi naelekea?
Okay. I want to ask you something.
Hmm?
What makes the mission Not official.
You know, what you have to understand is Alex, our sergeant, did not say kana kwamba in fact unakumbuka alichukua machinery bila hata mimi mwenyewe, even I don't know. Ndio nimejua, nimekuja kujua kana kwamba alichukua machinery. Ni kama anaona ni kama si hatuwezi na kazi. But yenye ilifanya amepotea, haijulikani.
So nyinyi sema tu ukweli, sema tu ukweli.
Then hebu sikiza,
No, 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 no. Sema tu ukweli, nyinyi mnaona ni kama Alex alifanya hii kazi peke yake. So mnasema si amefanya peke yake, si aende. Is that no, that is what, no, hiyo ndio iko kwa roho yenu, ni vile hamtaki kutuambia.
unajua hata no, listen up, hata ndio nikuba
Hata sasa najua unajiexplain juu unajua vizuri kuna kamera hapa. Najua vizuri.
it's not all about cameras here. I am doing my own work. What you have to understand ni kana kwamba hii ni kazi na huwezi tu toka kule unataka nifanye kulingana venye unataka. You know this is work and also I'm risking my work. So nikitoka hapa na equipment niulizwe unaenda wapi, it will be pia naonekana nitakuwa nimeiba. So hapa unafaa kuunderstand, mimi I'm also a parent. So it's not that I don't want to help your kid ama sitaki kukusaidia kwa hii mission. I really want to. Lakini sasa kumbuka nimekatazwa, nimeingia hapa kwa uzuri tu. Mi nichukue vitu, nitoke, I do what I was supposed to do and what I was commanded to do. Lakini sasa nimekatazwa. How do you expect me to get out of that nini mlango? Mambo imechanganyika hapa, mambo ni kama imechanganyikiwa juu unapata mara hii imefanyika, mara sijui Alex is missing, mara sijui, you can understand even, yani mambo haieleweki. You are told these are spiritual things that we need. Sasa ona, my boss is missing, I need to find him. So it's not all about kana kwamba camera, even it's not all about those cameras. I'm doing my work and I also have to respect some orders that I'm given.
Okay. Okay.
Juu nisipo respect, pia kazi itaisha.
Okay, even if it's a spiritual ama whatever vile umesema, Just a question. In your forces, do you believe kwamba kuna wachawi?
Okay, we don't believe in it. Okay?
So if you don't believe in it, saisi unafaa kuwa mshaanza hiyo mission ama mshaifanya.
You know very well.
I just wonder why a whole officer, a whole trained officers, you'll hear your boss needs you. Mbona hukumwambia pale kwa phone call ukamwambia hatuwezi kukuja? You agreed.
Not Jay.
Mi nimekaa na kupigia simu, not sijui missed calls kama sita.
Jay, hata ukinipigia simu, it's not that my phone nilikuwa nimeacha hapa, nilikuwa nimeenda, there's a case that I'm handling was.
Na kupigia missed call. Simu yako ndio hiyo hapo. So hukuiona? Okay, ulikuwa umeenda wapi?
So nimekuja hapa, hata venye nimekuja nikafungua simu hivi ndio naona unabisha mlango. What you have to understand ni kana kwamba si ati sitaki kusaidia my boss or is not that I fear anything here. I really want to. Lakini this is an office, this is a department that we deal with so many people. Watu wako hapa na people are put into their respective places. Hapa penye niko si ati mimi ndio mkubwa hapa. Niko under watu ambao nawafuata, watu wanaenda na cheo zao. So even if when my boss called me, yes, I was to come pick what I was supposed to pick, then we go. Lakini sasa unaona we pia mwenyewe umejileta hapa. You are not supposed even to come here. Sasa hata mambo inakuwa complicated, haieleweki. It is not even, in fact, I have my afande here mwenye pia yeye sasa hata akikuja hapa mimi sijui. Because hata yeye kwanza ndiye ananikataza nisitoke, ananiuliza why do I want to get into a mission alone? Kwani ni mpango gani yenye tuko nayo? Unaona? Sasa I'm being blamed because of Alex is missing and also I'm being blamed of taking some things, unachukua vitu za kazi, nachukua vitu za kazini, nataka kuenda nazo kwa mission peke yangu, and I'm a woman. I'm not doing it because I just want to do. I'm doing it out of what I'm supposed to do is nafuata sheria pia, na pia niko na utu wa kutafuta mtoto na pia to find my sergeant. So I am not here to just kulegea kikazi. Nafuata sheria pia. That is what you have to understand, Jay. Na naelewa uchungu wenye unapitia sahi. I know what it takes by losing a child. And also remember me, what I'm trying to do here. I want to find my boss. My boss is missing due to this nini. The circumstances that are around ziko too high. Hata kwangu mimi mwenyewe nashindwa, mambo haiendi venye inafaa kuwa. The mission tulikuwa tunaenda nayo vizuri sana. Say things are not even working the way they're supposed to.
Kuna afande hapa hivi na hata in fact this guy ni kama pia hatupelekanangi, lakini sasa mimi kulingana na venye pia yeye he's trying to tell me that if I get out of this place alone, kila kitu itafika kwa department kubwa. Now tell me, kutaenda aje? Alex needs me right now. The baby needs to, we are needed to be there to rescue the child. Hebu niambie sasa venye mambo inaenda, hata kunaenda aje? Hakueleweki. Hakueleweki kabisa. Mambo imechanganyika tu, yani ni kama tu mambo haieleweki. It's not understandable.
I think I should just go alone.
Now, if you go to that place alone, ukikufia huko utablame nani? Who are you going to blame?
If it takes my life to save another life, the younger one should be better.
Jay, remember, my boss is missing. Your child is missing.
Your boss is missing, your boss is calling, your boss is calling, your boss needs your help.
Both of them really need us.
You're here seated telling me that if I go there. So now we sit down and wait the miracle of God to rescue your boss.
I wish you could know what it takes by just getting of this place, kutoka kwa ile gate pale, carrying on things za kazi, and yet you have not even reported.
You guys are just, you guys are joking. I saw it, you and my wife here quarreling, quarreling day in, day out, day in, day out. Mara hutaki cameras, mara hutaki nini. Kidogo niliona bado kina Mofa waliwapatia hongo. You guys, nyi mko after pesa nyinyi.
Jay, did you come here so that you can solve this issue, ama it's all about kuchukua pesa, kuongea venye unataka kuongea?
Nyinyi ni pesa. Nyinyi ni pesa mnataka.
Do you know naweza kuweka ndani sahi?
Nyinyi ni pesa mnataka.
Because it's like you want to handle this case alone. Tulichukua jukumu ya kuingililia ndani ya hii kesi. My boss came in.
How will you sit down, tell me what to do, or maybe feel comfortable, discuss about the boss?
I am not seated comfortable, Jay. What you have to understand is that I am not seated comfortable.
Just let me just,
I'm uncomfortable here because my boss has been calling. Hayuko safe. Hii story yote imekuja juu ya nini?
why are we arguing?
My boss sahi ako in fact hata hatujui penye yako, and you are here telling me that unataka kuongea penye unataka.
Why are we arguing? Madam, where are we arguing?
I'm here to protect the name ama ku protect what we mwenyewe umekuja hapa hivi.
So the name is more much important than the people who need your help.
It's not all about my name or it's whatever. In fact, what I need right now, I need to see my boss where he is. So usikuje hapa kwanza kunirule venye unataka.
I think I should just go.
You should go. Unataka uende ukakufia huko, and then they start blaming us. No, sit down.
Madam.
Jay, you'll have to sit down.
Madam, mimi nimekukujia tuende tukaokoe mtoto.
Umesikia? And that's why I'm telling you very well. Mbona usisikize? Why don't you follow the orders? Maybe I've been restricted here to get out from that gate with these equipments. Kwa sababu this mission is not official.
Twende hivyo na mikono, twende hivyo. Twende hivyo tukasaidie.
Kwa hivyo tukienda kukufia huko nani ataokoa mwingine?
So you
And remember, I am going alone with you.
me
Jay, you have to sit down.
let me
And you have to listen. You have to listen, Jay. So,
mbaya.
Salama sana. Unaenda aje?
yes sir, karibu.
Mbona nasikia kelele mingi?
Si mimi, excuse me niende tafadhali.
No, he's in. So you cannot walk out of Afande.
Hebu kaa hapo tusikie nini mbaya. Kesi gani inaendelea hapo?
Okay. I think he's the one who walked in. Maybe anaweza kueleza haswa.
Yes, my friend.
Yeah.
Nini mbaya? Mbona unakaa kama unahuzunika na
Hiyo ni swali ya kuniuliza. Si unajua kitu ina happen. Si unajua everything yenye inaendelea.
Okay, afisa. Let me just be frank.
yeah.
Nimekuja hapa kuchukua equipments because of going to save my boss, and also, a missing child is not yet found. Nimekuja hapa, you restricted me from getting the equipments. Ukaniambia kana kwamba it's not officially in the case. So I'm trying to explain to him, lakini sasa anaona kana.
Ngoja, ngoja kwanza. Eh? First thing, hiyo mission haiko.
But sir, remember
Eh?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
our boss is unaona venye amepotea haonekani.
Hiyo mission huko haiko. Sasa hii mambo unaona ni yeye na huyo Alex, eh? Hebu niambie wewe na Alex mnaweza fanya hizo mission huko? Eh? Bila comeback.
No, you have to.
Eh? Hiyo comeback hata police station, eh? Hakuna kitu kama hiyo.